It's very essential for us
Ni muhimu kwetu sana
to understand the place of preparation.
kujua ama kutambua pahali pa maandalizi.
And there is no replacement for preparation.
Hakuna kitu kingine sawia ya maandalizi.
When preparation is needed, prepare.
Wakati maandalizi inahitajika, we jiandae.
Where prayer is needed, pray.
Pahali penye maombi inahitajika, omba.
Where fasting is needed, fast.
Pahali kufunga saumu inahitajika, funga.
Where giving is needed, give.
Wakati penye kunatoa sadaka kunahitajika, we toa.
Where going is needed, go.
Wakati kukitokezea pahali pa kuenda kukihitajika, we enda.
In the Great Commission,
Katika hii tunuku kuu,
Jesus said, go into all the world.
Yesu alisema enendeni ulimwenguni kote.
So there's the place of going.
Inamaanisha kuna pahali pa kuenda.
And so you don't replace everything with prayer.
Hawezi leta tena kitu kingine sawia na maombi.
And you replace everything with prayer.
Ukuje sasa utumie maombi kwa kila kitu.
No, it doesn't work like that.
Haiwezi fanyika kazi hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I need to wake up in the morning and prepare for the Sunday service.
Amka asubuhi niandae kwa hii ibada ya Jumapili.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That's why you've never come in, seen me come here on a Sunday
Na hiyo inamaanisha kuwa hujawahi niona nikikuja hapa hivi Jumapili nikiwa nimevaa mavazi ya kulala na slippers.
in my pajamas and my sandals. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Oh yes.
Ndio.
I don't sleep in suits.
Huwa silali na suit.
But I wake up and I prepare because that is what is needed.
Naamka asubuhi na najiandaa kwa sababu hiyo ndio inahitajika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And so where preparation is needed,
Pahali penye maandalizi yanahitajika, wewe jitayarishe.
prepare. And in every area of our lives,
Na kila hali ya maisha yetu maandalizi yanahitajika.
preparation is needed. And Jesus is our example.
Na Yesu kama mfano wetu, Biblia inasema akiwa na umri wa miaka 12
The Bible says, at the age of 12, he knew his purpose in life.
alijua kusudi yake ndani ya maisha yake.
He knew God's plan for his life.
Alijua mpango wa Mungu ndani ya maisha yake.
He knew God's will for his life.
Alijua mapenzi ya Mungu ndani ya maisha yake.
He knew at the age of 12.
Alijua akiwa na umri wa miaka 12.
And the Bible says this word in Luke.
Na Biblia inasema haya maneno katika Luka.
The Bible says that Jesus went back home with his parents
Biblia inasema Yesu akarejea nyumbani na wazazi wake
and he was obedient to them.
na akawa ni mtiifu kwao.
18 years of silence
Miaka 18 cha kutosikika,
from age 12 to age 30.
kutokea umri wa miaka 12 hadi miaka 30.
The next time we meet Jesus
Hapo tena ukikutana na Yesu alikuwa na umri wa miaka 30.
is 30 years old. And by that time now,
Na katika huo umri sasa
John the Baptist baptized him
Yohana Mbatizaji akibatiza
and introduced him to the world.
na akapata kumtambulisha katika ulimwengu.
And Jesus begins his ministry.
Na Yesu akaanza huduma wake
So from age 12 to age 30
kutokea kwa umri wa miaka 12 hadi miaka 30
are 18 years of preparation.
ni miaka 18 za maandalizi.
18 years of preparation.
Miaka 18 za maandalizi.
18 years of preparation.
Miaka 18 ya maandalizi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is important.
Ni muhimu sana.
Your preparation is more important than your performance.
Maandalizi yako ni muhimu sana na kufanya kazi kwako.
Because your preparation determines your performance.
Maandalizi yako inajalisha kufanya kazi kwako.
That is why preparation
Hiyo ndio sababu kuandalia maandalizi
precedes performance.
inashinda hiyo kazi yako.
In Africa, we had informal education, informal.
Katika hii Afrika tuko na masomo ya kuambiwa.
There were no classrooms and teachers and chalks and boards.
Hakukuwa na madarasa ama walimu wa kuandika, lakini
But there was learning going on.
kulikuwa na mafunzo yanaendelea.
And young girls were being groomed by their grandmother and their mother and their aunties
Na wasichana wadogo walikuwa wanaandaliwa na nyanya zao na mama zao na shangazi wao
to become wives and mothers.
kuwa mabibi na mama.
All those years of their life.
Hiyo maisha yao ya chini yenye walikuwa wanapitia.
And young boys
Na vijana wanaume
were being groomed by their grandfathers and fathers and uncles
walikuwa wanaandaliwa na mababu zao na baba zao na wajomba wao
to become husbands and fathers.
kuwa wanaume na mababa.
And That is why those families succeeded.
Na hiyo ndio sababu hizo jamii zilikuwa zinashinda,
Because there was informal preparation.
kwa sababu kulikuwa na maandalizi ya kuambiwa.
The uncles and fathers and grandfathers were involved,
Wajomba, mababa na mababu
raising a boy to become a husband and a father.
wakiwa wakikuza mtoto awe bwana na baba.
And grandmothers and mothers and aunties were involved
Na nyanya pia na shangazi na mama pia walikuwa wanatambulika
in raising a young girl to become a wife and a mother.
kukuza msichana akuwe bibi ama mama.
So today, we don't have that.
Leo hatuna hizo,
And you can see the way families are suffering.
na tunaona vile jamii zinaumia.
You are not bad people.
Nyinyi si watu wabaya.
You only missed something that you need.
Ulipoteza tu kitu ulichokuwa unastahili kupata, ndio uliipoteza kwa sababu miaka chache zilizopita
Oh yes, you missed it. Because a few years ago, we began to raise professionals,
tulianza kukuza taaluma, si jamii.
not families. So we raised daughters and sons
Tukakuza vijana na wasichana wakuwe
to become engineers and lawyers
wahandisi,
and become scientists and doctors.
wakuwe wanasayansi na madaktari.
So we focus on raising professionals.
Tunatazamia kuleta ama kukuza taaluma, na leo
And today, we have millions of professionals.
tuko na watu milioni wa taaluma,
And while we were doing that, we missed out on raising family.
lakini tukifanya hivyo tukapoteza kukuza jamii.
Amen.
Amen.
So if you visit somebody, you find on the wall
Ukitembelea mtu unapata kwa ukuta
graduations of this is my firstborn.
wakiwa watu wenye wamehitimu na vyeti, huyu ni kifungua, ni mimba wangu,
This one is a lawyer.
huyu ni mwanasheria.
In fact, now he's a senior lawyer.
Sasa saizi ni mwanasheria mkuu.
And this one is my second one, my daughter.
Na huyu ni wangu wa pili, ni msichana wangu.
This one is a doctor.
Huyu ni daktari.
In fact, now she practices in the US.
Saizi ako anafanyia zoezi kule Marekani.
And this one is the third born.
Na huyu ni watatu.
This one is an engineer.
Huyu ni mhandisi.
And you are taken round the world like that.
Na unazungusha kwa ukuta hivyo.
Did you hear a wife there?
Je, wewe ulisikiza bibi hapo?
Did you hear a husband there?
Wewe ulisikia bwana hapo?
Did you hear a father or mother there?
Wewe ulisikia baba ama mama hapo?
You didn't hear any of that.
Hukusikia hiyo.
Because we stopped raising people.
Kwa sababu sisi tuliacha kukuza watu.
And then we blame them.
Na sasa tunaanza kuwalaumu.
How do you blame somebody in something you never trained him in?
Je, wewe utalaumu mtu mwenye hukukuza?
You never mentored them to become.
Wewe hukukuza mtu ili akue.
Praise the Lord. So listen to me, because I'll be short today.
Bwana asifiwe. Sasa nisikize vyema. Leo nitaenda kwa ufupi.
I am beginning to reduce my sermons.
Ninaanza kupunguza ujumbe wangu.
Amen.
Ndio.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says Jesus took 18 years of preparation.
Biblia inasema Yesu alichukua miaka 18 za maandalizi.
And that is how we were able to raise husbands and fathers and raise mothers and wives.
Hapo ndipo tulikuwa tunachukua ili tukuze mabibi na mabwana na mama na bababa.
Amen.
Amen.
So today we have a situation whereby,
Leo tuko na hali ambayo
yes, we still want them to get married.
amen, tunataka hao waoleke, lakini hatukuandaa kuoleka.
We want them to get married. But we didn't prepare them for it. When I was in Brazil last year,
Nilikiwa Brazil mwaka uliopita
in June,
mwezi wa 6, nilienda kuhubiri katika kanisa moja hapo.
I went to preach in our church there. And then after the service, a young girl came.
Baada ya ibada, msichana mdogo akaja akasema, Mchungaji Robert, Mchungaji Robert, wewe patana na mjumba wangu, wewe muongeleshe, muongeleshe tafadhali.
She said, "Pastor Robert, Pastor Robert, meet my fiance. Please talk to him, please talk to him." So I held her. I said, "Come here.
Nikamshika mkono, nikamwambia kuja hapa.
I'm not going to talk to him. I'm going to talk to both of you.
Siendi kumuongelesha peke yake, naenda kuwaongelesha nyinyi wote,
Because you are just as ignorant as he is ignorant.
kwa sababu wewe tu haujui vile yeye hajui.
Do you know that you don't know?
Unajua watu hawajui.
Do you know that you don't know?"
Je, unajua hujui?
Because she feels, "Pastor, talk to him, talk to him.
Kwa sababu yeye anahisi wewe mchungaji muongeleshe, muongeleshe.
He The one who needs to be talked to.
Yeye ndiye anastahili kuongelesha.
Me, I am fine.
Mimi niko sawa.
So I caught her hands and I said, stand here.
Nikamshika mkono wake, nikamwambia simama hapo.
I want to talk to both of you.
Nataka niwaongeleshe nyinyi wawili.
Because you have never been married before, have you?
Kwa sababu wewe hujawahi oleka hapo mwanzo. Je, umeshawahi?
He said, no, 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 Pastor, no, no.
Akasema hapana, hapana mchungaji.
I said to the young man, you have never been married before, have you?
Akasema wewe kijana hujawahi oa hapo awali. Je, ushawahi oa?
He said, yes, yes, Pastor, I've never married before.
Akasema sijawahi oa.
I said, you are two ignorant people
Nikasema nyinyi wote hawajui.
who imagine or assume that you know.
Wale ambao mnatafakari kuwa mnajua.
And then, when things don't work,
Na sasa kama vitu hazitafanya kazi,
you think your partner was bad,
unafikiria yule mwingine ndio mbaya, ama unafikiria ndoa haifanyi kazi.
or you think marriage does not work. But the truth is, we did not mentor and nurture you for it.
Lakini ukweli ni hatukuwa ama hatukukukuza ili ujue ndoa ni nini.
One day I read a post on social media.
Kuna siku moja nikasoma ujumbe katika mtandao,
It was saying like this, Gen Zs in this house, they know it, you'll correct me or you'll help me.
ilikuwa inasoma hivi.
It says, hii kitu ya kuwa adult hatukuambiwa vizuri, hatukuelezewa vizuri. Did you have seen something like that? Ilikuwa nasema aje? Sema vizuri. Ilikuwa nasema hii kitu? Eh?
Wanajua mchungaji, acha waseme.
They were saying in that meme that hii kitu ya kuwa an adult hatukuambiwa vizuri, hatukuelezewa vizuri.
Amen.
And they are right.
Na wao pia wako na haki na ukweli ya kusema hivyo.
Hawakuambiwa vizuri.
They were never taught well.
Yeah.
Ndio.
You just grew up and told, now you are an adult.
Sasa sisi tuliamka tu asubuhi na tukakwambia sasa wewe umekuwa, umekomaa.
Yeah. And we are expecting so much from you,
Na tunatarajia mengi kutoka kwako,
which we never taught or mentor or trained you in.
vitu zenye hatukukukuza tukakufunza ama tukakuelekeza kwazo.
Jesus had 18 years of preparation. 18.
Yesu alichukua miaka 18 za maandalizi.
Amen.
Amen.
In the book of Esther,
Katika kitabu cha Esther kuna kitu kilikuwa kimefanyika.
something has happened. Something very bad.
Kitu chenye kilikuwa kimefanyika hapo hivyo cha muhimu sana.
Then something very good happened.
Na pia kitu chema kikafanyika kazi.
Amen.
Amen.
The Bible says there's a king called Ahasuerus.
Biblia inasema kuna mfalme anaitwa Ahasuero.
He's the kind of the greatest kingdom at that time.
Ni yeye ndiye alikuwa na ufalme mkuu sana katika huo wakati.
And then because he's the greatest, he organized a party.
Kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkuu, akatengeneza sherehe.
And then he invited other kings and other rulers.
Akaalika wafalme wengine na viongozi wengine na wakaja.
And so they came. And they were having, those days, the party was not one day. The party would go on for a week, even 2 weeks.
Hizo nyakati sherehe ingeenda hata wiki moja.
So that tells you how poor we are.
Hiyo inamaanisha, inakuonyesha vile sisi tuko ni maskini.
Nowadays, we cannot afford a 1 week, 2 weeks party.
Hata leo hatuwezi faulu sherehe ya siku moja.
But those days, those kings could run a 2-week party, 3 weeks, 1 month party.
Lakini zile nyakati wangekuwa na sherehe ya wiki mbili ama wiki tatu.
Just read in your Bible.
Wewe soma tu katika Biblia yako.
And now in the middle of the party,
Katikati ya sherehe
then finally says,
akasema,
said, please tell my babe to come.
ambia yule mpenzi wako aje.
Mpoa wangu akuje.
Amen.
Then they went and told the wife.
Wakaenda wakaambia bibi.
Amen.
Amen.
And then the wife,
Na yule bibi
she also was having a party with the women, the queens.
pia alikuwa na sherehe na wanawake wengine, wale malkia.
The queens, yes. So they sent for her.
Wakamwambia,
And then this was her answer.
na hii ndio ilikuwa jibu.
And let's read together.
Nataka Biblia inasema
So the Bible says, Vashti is called.
Vashti anaitwa.
Let me tell you something, ladies.
Wacha niwaambie kitu wanawake.
We call ladies flowers.
Tunaita wanawake maua.
We call them beautiful. We be handsome.
Tunawaambia hao ni warembo, sisi ni watanashati.
And in a man
Katika ndani ya mwanaume
is the joy of displaying his flower.
ni furaha ya kuonyesha ua lake.
Oh yes. It is in us, including me.
Iko tu ndani yetu, hata mimi nikiwemo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is in us that you've gotten somebody beautiful
Iko tu ndani yetu. Umepata mtu mrembo
and you wouldn't mind, introducing her publicly to the people.
na wewe ujali ukimtambulisha katika mkutano wa hadhara.
So King Ahasuerus
Mfalme Ahasuero
has come to that place.
The seventh day.
Alikuja katika hiyo hali siku ya saba.
And then he calls the queen to come,
Anaita malkia aje,
wearing her royal crown.
akiwa amevaa kofia yake ya kifalme,
Because he wanted to display his wealth
kwa sababu anataka aonyeshe utajiri wake
and the beauty of his wife.
na ile urembo wa bibi yake,
The kind of a king he is.
vile tu kama vile ako tu mfalme.
Many times, men are judged by the looks of their wives.
Wakati mwingi wanaume wanahukumiwa kulingana na ile uso ya mwanamke wao.
If my wife is not well dressed,
Kama hajavaa mzuri bibi yangu, watu hawatamlaumu yeye, watanilaumu mimi, kwa sababu mimi nahitaji kumvisha.
people will not blame her. They blame me. Because I'm supposed to dress her. Yes. You talk to mommy, she'll tell you.
Wewe uliza mama, atakwambia
Who bought the skirt suits, the trouser suits, who buys them?
mwenye alimnunulia longi na zile skati hakuwa anavaa longi.
She never used to wear trousers. I'm the one who introduced her to that.
Mimi ndio nilimtambulisha kwa hizo.
She said, Pastor.
Akasema mchungaji, ndio.
Yes. Women trousers, very nice one.
Longi za wanawake zikiwa rembo sana.
And I went looking for it for hours.
Ningeenda nizitafute kwa masaa,
Because it must be nice to convince her to wear it first.
kwa sababu ingekuwa mzuri ili nipate kumfurahisha aivae.
Finally, I got a sister who helped me
Hatimaye nikapata sister mwingine mwenye alinisaidia katika kule jiji.
in town. And when I took it, and she tried it, hata yeye aliridhika.
Wakati nilichukua na akaijaribu,
Praise the Lord.
she was satisfied.
Amen.
Amen.
It is natural. It's natural for men.
Ni kitu cha kawaida kwa wanaume.
Yes. There's a day our late bishop was performing a wedding.
Kuna siku yule askofu wetu mwenye aliaga alikuwa anafanya harusi
I think he was, by the time he was over 70 years old.
akiwa na umri zaidi ya miaka 70,
And then he made a statement.
akaleta ujumbe fulani.
He said, sasa mtu amekazana ako na mke na hata chupi ya huyo mama hajui, hajawahi nunua na ni mume.
Amen. Amen.
Hiyo pia ni mzuri. Eh? Wanaume, how are you? Fine.
Men, how are you?
Bwana asifiwe. Amen.
Amen.
Yeah, number one, I didn't expect him to say that because he's an old man.
Ya kwanza sikutarajia aseme hivyo kwa sababu alikuwa ni mzee,
But as he was conducting the wedding, akawachilia to you.
lakini tu vile alikuwa anaelekeza harusi akaiachilia.
That is true.
Hiyo ni ukweli, kwa sababu
Because the Bible says in the book of Ephesians,
Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 5.
chapter 5. Let's read, please.
Wacha tusome kwa pamoja tafadhali.
I said I'll keep time, don't worry. I'll be there soon.
Nitalinda muda.
Ephesians 5.
Waefeso 6:5.
8. Yes. The Bible speaks about husband, love your wife and all that, but there's one thing I want to pick, just only that.
Kuna kitu nataka tu nichukue hapo.
Ephesians 5. Are we there?
5 Waefeso.
Amen. Jesus is presented as the bridegroom,
Yesu analetwa kama bwana harusi
and then the church as the bride.
na kanisa kama bi harusi.
And the Bible says about the church as the bride and Jesus as the bridegroom.
Na Biblia inazungumzia juu ya kanisa kama bibi harusi na Yesu kama bwana harusi.
He says in verse number 29,
Inazungumzia katika mstari wa 29
or from verse 28, it says,
kutokea kwa 28 inasema,
well, let me read the whole passage for context. From verse 26, it says, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word. Verse 26. 27 says, that he might present it to himself. He might present it to I hope you got that, if you have not gotten anything until now.
wewe chukua hiyo kama hujapata kitu chochote hadi sasa hivi.
I address my wife because I present her to who? To myself, yes.
Namvisha kwa sababu mimi napata kujiletea kwangu.
Can I read again slowly?
Yes. Niseme Biblia inasema
The Bible says that he might sanctify, verse 26, that he might sanctify and cleanse it with the washing of water by the word.
ili makusudi alitakaze na kulisafisha kwa maji katika neno.
So our words as men are the cleansing agent for our spouses.
Matendo yetu kama mwanaume ni kama matendo ya kutakaza mabibi zetu.
Our words are cleansing agent.
Maneno zetu Ni hizo ndizo vitu za kutakaza wa Mabibi zetu.
It builds their confidence.
Inajenga ujasiri wao.
It builds their self-esteem.
Inajenga ile ujasiri ama majivuno yao.
That's why before mommy goes to work,
Hiyo ndio sababu kabla mama hajaenda kazini,
kila siku ni kutafuta nguo, ni kutafuta.
every day is searching for.
I hope hajasikia.
Amen.
But then, that's how ladies are.
Na sasa hiyo ndio wanawake vile walivyo.
It is now time to dress. Sasa ni kutafuta nguo ya kuvaa siku hiyo, kutafuta.
Ni sasa imefika wakati wa kuvaa, sasa ni kutafuta kwa hizo zenye amechagua nguo ya kuvaa.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mine is very simple.
Wangu ni kirahisi sana.
I woke up and I knew I'm putting on this one, full stop.
Mimi naamka asubuhi na najua navaa hii, hiyo imekomea hapo.
But for them, ni lazima itafutwe kana kwamba imepotea. It is normal. It's very normal.
Hiyo ni kawaida.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then when she gets it and she wears it,
Wakati amevaa, ameipata na ameivaa, anahitaji mimi nitazungumzia nini?
she wants my comment. Hatasema, but atakuwa tu anazunguka hapo tu. Yeah. Yes. Anazunguka tu hapo tu.
Amen.
Yes, aende kwa wardrobe, arudi kwa mlango hivi, apite hapo karibu na kitanda.
Amen.
Yeah. Because she want what?
Kwa sababu anataka nini?
For me. She want me to sanctify and cleanse it.
Anataka mimi niitakaze kwa makusudi.
With the washing of the water by the word.
Kupitia kwa kuoshwa kwa maji na neno.
So when I tell her, I love that skirt.
Nikimwambia tu napenda hiyo sketi.
Hapo sasa. Praise the Lord.
Imeisha.
I know we should be doing this in the couples seminar. But because all of you are prospective and potential, you listen.
Najua tungekuwa tunafanya hivyo katika ile kongamano za wanandoa, lakini kwa sababu nyinyi pia mnatarajia na wengine mmefika kuoa, wacha niseme hapa.
So you are in the right class, you are in the right audience.
Uko kwa darasa mzuri.
Amen.
Amen.
That he may cleanse and sanctify it by the washing of the water by the word.
Ili kwa makusudi apate kutusafisha na kutakaza kwa maji na maneno,
That he might present it to himself.
apate kujiletea ye mwenyewe.
So sometimes when she has dressed well,
Wakati mwingine wakati amevaa mzuri,
so I hug her, we pray, then I tell her, everywhere you go, just tell them, I'm Mrs. Roberts, I'm Mrs. Oral Roberts. Me, I'm Mrs. Oral Roberts.
Namkumbatia, tunaomba, namwambia pahali penye unaenda wewe tu sema tu wewe ni bibi ya Robert.
You ask her, she'll tell you those things.
Wewe muulize yeye na atakwambia.
Yeah, because she's so well dressed, I would not mind if she just introduces herself everywhere.
Kwa sababu yeye amevaa mzuri, mimi siwezi jali akijitambulisha na jina yangu,
The Bible says that he may present it to himself.
ili apate kujiletea yeye mwenyewe.
It is for me.
Ni kwangu mimi.
Listen to me carefully.
Nisikize mimi vyema.
In marriage, you don't dress for the public.
Katika ndoa huwezi vaa nguo kwa umati.
You dress for your spouse.
Unavaa kwa bibi yako ama mchumba wako.
Can I say it slowly?
Niseme
Yes. In marriage, you don't dress for the public, you dress for your spouse.
kwa ndoa huwezi vaa kwa umati, unavaa kwa sababu ya bibi yako ama bwana wako.
And that is where the problem is.
Na hapo ndipo shida iko.
Because people are doing the opposite.
Kwa sababu watu wanafanya kinyume.
When they're going to the public,
Wakati wanaenda kule nje kwa umati,
lazima waoge.
they must take a shower.
Waoge. Yes. Na kujipodoa podoa, na kuchagua the best shoes and the best clothes for the public.
Amen. Kwa hadhara.
Then when they come back home, then wanavaa matambara.
Wakati wamerudi nyumbani, they wear rags.
Sio hiyo, sio ni makosa. Bwana asifiwe.
Praise God.
We will discuss these things slowly, don't worry.
Tutazungumza kwa upole, msijali.
Because it matters.
Kwa sababu inajalisha.
The person that the Bible says you to present to himself, to himself.
Ili apate kujiletea mwenyewe.
Mwenyewe, praise the Lord.
Amen.
Mwenyewe. And then the Bible says, so what I wanted to say is the reason why Ahasuerus is inviting Vashti.
Na Biblia inasema, chenye nahitaji kusema ni sababu ya Uswara anaalika malkia wake Vashti.
He wants to display her,
Anataka tu amweke ama amuonyeshe,
show his glory and his wealth as a king.
apate kuonyesha utukufu wake kama mfalme.
Then Vashti refused.
Na Vashti akakataa.
Then the trouble broke out.
Sasa shida ikatokezea.
Now listen to me carefully.
Nisikize vizuri sana.
I'm saying preparing is important because
Nasema maandalizi ni muhimu kwa sababu
I wonder if Vashti understood the laws of the kingdom.
mimi Nashtuka, sijui kama huyu Vashti alikuwa anajua kanuni za ufalme.
Because if she knew, she wouldn't have done that.
Kwa sababu kama angejua hangefanya hivyo.
Why?
Kwa nini?
Si ndio mama taifa?
Amen.
Si ndio?
Yes.
Mama taifa.
Yeye ndiye mama taifa.
Now, do you know what those people say?
Je, unajua ni nini watu wanasema?
They say Vashti must be removed.
Wanasema Vashti lazima aondolewe.
Because that example will be followed by other women.
Kwa sababu huo mfano itafuatiliwa na wanawake wengine.
So the men who were the advisors gave advice.
Na
The king, if this is not stopped,
wakasema kama hii kitu haisimamishwi, tunaenda kuwa na shida katika huu ufalme wetu.
we are all going to have troubles in our community. She didn't understand her position
Hakutambua hiyo hali yake, nafasi yake
and the national influence she has,
na kitaifa, ama hiyo maneno ya kitaifa yenye alikuwa ako nayo,
and even international influence.
ana pia kimataifa, pia ile maneno yenye angeleta.
Because there are other kings from other kingdoms,
Kuna pia wafalme wengine katika mataifa zingine, na pia mabibi zao watasikia hivyo.
and their wives will hear that. So it will also cause trouble in other kingdoms.
Pia ataleta shida katika mataifa zingine.
She didn't understand her position.
Hakuelewa hii nafasi yake.
She didn't realize how much
Hakutambua ni ukubwa gani
her influence has.
ile mtazamo wake uko nayo.
She didn't realize that.
Hakutambua hiyo.
She didn't prepare for this position.
Hakujiandaa katika hiyo nafasi.
The Bible says she was very beautiful.
Alikuwa ni mtu mrembo sana.
She didn't realize the laws of the kingdom
Hakutambua ile amri ama kanuni za ufalme
comes first, not beauty first.
ni mwanzo, si urembo kwanza.
Amen.
Amen.
So beautiful as she is,
Vile alivyokuwa mrembo, wakati zile sheria zilivunjika, alikuwa ni aondolewe mwingine arudishwe.
when the laws are broken, she has to be replaced. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can go back to the book of Esther.
Tunaweza rudi katika kitabu cha Esther.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
The Bible says, after the incident,
Biblia inasema baada ya hiyo tukio wakaamua tutafute mtu mwingine,
so they decided, we look for somebody else, a beautiful young girl,
yule msichana mrembo, ili apate kuchukua nafasi ya Vashti.
to take the place of Vashti as the queen. And so they made the announcement.
Wakatangaza, wakaweka tangazo, wakaanza kuuliza watu,
And they began to ask people. And so the young, beautiful girls were brought.
na wanawake warembo wakaletwa.
Amen.
Amen.
When they were brought, something else happened.
Wakati waliletwa, kuna kitu kingine kilifanyika.
Amen.
Amen.
The Bible says in chapter 2,
Sasa mlango wa pili, baada ya hizi vitu,
after these things, when the wrath of King Ahasuerus was appeased, he remembered Vashti and what she had done and what was decreed against her. Then said the king's servants that ministered unto him, let there be fair young virgins sought for the king, and let the king appoint officers in all the provinces of his kingdom, that they may gather together all the fair young virgins unto Shushan the palace, to the house of the women, and to the custody of Hegai the king's chamberlain, keeper of the women, and let their things for purification be given to them. The Bible says, announce in all the kingdom
Biblia inasema tangazo ikatangazwa katika ufalme,
that all the provincial commissioners
wale wasimamizi wa nafasi fulani wa majimbo
find the most beautiful young girls in the provinces and bring to the palace.
wapate mabikira vijana na wawalete katika huo ufalme.
And when they came, they didn't meet the king.
Wakati walikuja hawakupatana na mfalme.
There was a period of purification, preparation.
Kulikuwa na muda wa kujitakaza.
So when you go home, read the whole chapter.
Wakati unaenda nyumbani, wewe soma hiyo mlango wote.
The Bible says they'll be to entrusted to the king's chamberlain of the women.
Biblia inasema wale vijana mabikira wawalinde,
And let their things for purification be given them.
na wache sasa zile vitu za takazo sasa kujitakaza zianze.
And let the maid which pleases the king be queen instead of Vashti, and the king pleased, and the thing pleased the king, and he did so.
Na yule msichana atakayempendeza mfalme na awe malkia badala ya Vashti, neno hilo likampendeza mfalme, naye akafanya hivyo.
The Bible says, now given things for purification, And you're given 7 servants.
Biblia inasema Unapewa vitu za kujitakaza na unapea watu wafanyikazi 7.
Amen. Amen. What I'm talking about is preparation in marriage.
Chenye naongelea tu ni maandalizi katika ndoa.
And the Bible says, in this kingdom, there are structure for who is going to become the queen.
Na Biblia inasema katika ufalme wako na mfumo, na vile tu vile mwanamke anaweza kuwa malkia.
The first was to pick one
Ya kwanza ilikuwa ni kuchagua mmoja, kumleta katika hekalu,
and bring her to the palace. And then while in the palace,
akiwa tu katika hiyo hekalu, na alikuwa aandaliwe.
she's to be prepared according to the standards of the king. I said last Sunday,
Hiyo ndio maana nilisema Jumapili iliyopita, kama msichana mdogo
that as a young girl, don't say, I want to get married because I need a husband.
usiseme tunataka kuoleka kwa sababu nahitaji bwana.
If you're a young man, don't say, I want to get married because I need a wife.
Kama wewe ni kijana mdogo, usiseme tunataka kuoa kwa sababu nahitaji bibi.
No.
Hapana.
Esther is not preparing
Ye Esther hajitayarishi kwake yeye mwenyewe, anaandaliwa kwa Ahasuero.
for herself. She's being prepared for Ahasuerus. That means I want to be a wife
Hiyo inamaanisha nataka tu mimi nikuwe bibi kwa nani?
of who? Ahasuerus. So she's being prepared according to the requirements of Ahasuerus,
Ahasuero. Anaandaliwa kulingana na mahitaji ya Ahasuero, kulingana na zile standard za Ahasuero.
according to the standards of Ahasuerus. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is the reality.
Hiyo ndio uhakika.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So the Bible says, 12 months of preparation.
Biblia inasema miezi 12 za maandalizi ako katika ikulu bado, lakini hawezi kutana na mfalme
She's already in the palace, but does not meet the king until 12 months of preparation are over.
hadi miezi 12 za maandalizi ziishe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And she's given things for preparation.
Na anapewa vifaa za maandalizi
6 months of olive oil.
siku kwa miezi 6 za manemane.
And the Bible says, and 6 months with sweet odors and other things.
Amen. Miezi 6 za manemane.
The Bible says, then finally, the time comes for the lady to go and meet the king.
Biblia inasema na hatimaye sasa wanaenda kuongelesha mfalme.
By this time,
Hadi saizi
they have already developed the qualifications or the qualities the king is looking for.
wamekuza tabia zenye iwe mfalme anahitaji.
They are being dressed for the king.
Sasa saizi wameshamvisha kama mfalme,
They are being prepared for the king.
wanaandaliwa kama mfalme,
Even the perfumes and the oils,
hata mafuta na zile vitu zingine kutokana kwa mfalme.
according to the king. In the same way, the church is being prepared for Jesus Christ.
Na kwa njia sawia vile kanisa inaandaliwa kukutana na Yesu,
It must meet the standards of Jesus
lazima ikuwe na uwezo ama standard za Yesu Kristo, kwa sababu inaandaliwa kwa Yesu.
because it is being prepared for Jesus. The church cannot go to heaven just anywhere the way we want, the way we feel.
Na kanisa tu itaenda mbinguni vile inahitajika na vile inahisi,
It is the way Jesus wants it.
ni vile Yesu anahitaji.
And that is why young girls were being prepared to become wives and mothers.
Na hiyo ndio sababu wasichana wadogo walikuwa wanaandaliwa kuwa mama na baba, bibi,
Mke na mama.
mke na mama.
And young men will be prepared to become husbands and fathers.
Na vijana wa kiume walikuwa wanakuzwa kuwa wanaume na baba.
They are being prepared to meet that need.
Walikuwa tu wanaandaliwa ili wapate kupata ile nafasi, ili wapate kufika kiwango kile.
Meet that standard. So that when they get there, they are ready for it.
Wakati watafika hapo watakuwa tayari. Kwa hiyo Bwana asifiwe.
Praise the Lord. And so Esther was being prepared.
Sasa Esther alikuwa anaandaliwa.
Amen.
Amen.
And it took a long time, a whole month, a whole year.
Ilichukua muda mrefu, miezi na mwaka.
The Bible says in verse 16,
Biblia inasema katika mstari wa 16. Amen.
praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says there is the second thing which we call moderation.
Biblia
Moderation. The Bible says it was what Esther was given
inasema ni kile chenye Esther alikuwa amepewa, ni kile chenye ndiye alitumia.
is what she used. There were no extras.
Hakukuwa na kitu chenye kilizidi.
Today, we have extras of everything.
Leo tuko na kitu bashishi kwa kila kitu.
Ladies, you know that, isn't it?
Wanawake mnajua hivyo.
We have extras of everything.
Muko na kitu bashishi kwa kila kitu.
We have nail extensions, eyelashes extension, and na huko nyuma.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Is it true?
Je, ni ukweli?
Yes, it is true.
Hiyo ni ukweli.
The Bible says, whatever Esther was given is what she used.
Biblia inasema kile chenye Esther alipewa hicho ndiye alitumia.
Moderation.
Kiasi. Kwa sababu
Because one of the problems we have now
kitu chenye tuko na shida moja yenye tuko nacho hapa duniani,
is that the person you are dating is different from the person you are marrying.
yule mtu mwenye unachumbia ni tofauti na yule mtu mwenye utaoa.
The one you are dating is a presentation.
Yule mwenye unachumbia hiyo tu ni mfano na zile vitu extension zote.
So with all those extensions, extras, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then when you marry the person and the extensions are removed,
Wakati unaoa mtu na zile vitu zenye zimeongezewa zinaondolewa,
then you wonder, is this the person?
unashangaa, je, huyu ni mtu mwenye nilikuwa nachumbia?
Praise the Lord. Amen.
Bwana asifiwe.
You marry a man,
Unaoleka kwa mwanamume, unafikiria umeipata vilivyo,
you think you've got it right. Kumbe he was living a fake life.
kumbe alikuwa anaishi maisha yenye si yake.
Oh yes.
Ndio
Giving an impression.
akileta tu mfuto fulani.
And finally, when now you get married, settle down,
Hatimaye wakati tu umeoa alafu mmesha keti kwa muda, unaanza kushangaa.
you start wondering, while you were dating, you were so rich.
Ulikuwa ukimchumbia, mlikuwa na matajiri sana, akiwa na pesa mingi.
You had a lot of money. So what has happened?
Je, nini limefanyika?
And he can't explain.
Sasa hawezi fafanua,
Because that was not the reality.
kwa sababu hii haikuwa ni ukweli.
Esther only used what she was given.
Esther alitumia tu kile chenye alikuwa amepewa, hakuuliza kitu cha kuongezewa.
She didn't ask for any extras. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
One of the things I want us to understand,
Kitu moja chenye nataka sisi tuelewe katika maandalizi, wewe baki mtu wa ukweli.
in preparation, remain real. Remain real.
Wewe baki mtu wa ukweli.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Don't you know that beauty is in the eye of the beholder?
Je, hujui urembo uko katika macho ya huyo mtu mwenye atamiliki?
Oh, yes.
Ndio.
So you find this man thinks this girl is not beautiful.
Unaona huyu mtu anafikiria huyu mwanamke si mrembo, lakini huyu
But this man thinks this woman is the most beautiful woman in the world.
anafikiria huyu, anasema huyu mwanamke ndio mrembo zaidi hapa ulimwenguni.
So the extras were not necessary for Esther.
Hiyo nyongeza haikuhitajika kwa Esther.
Amen.
Amen.
Amen. We say, love me for who I am.
Wewe nipende jinsi nilivyo.
Is that so?
Je, hiyo inamaanisha
Exactly. Love me for who I am.
wewe nipende jinsi nilivyo, si kwa nyongeza, si kwa hilo mfuto.
Not for the extras. Not the impressions. The real me.
Na mimi wa ukweli, mimi wa haki wa kweli,
The true me. With no extras.
kutokuwa na nyongeza, vile tu nilivyo.
Just as I am. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that we are authentic.
Kwa sababu sisi tumeidhinishwa, sisi tuko watu wa wazi.
We are genuine. A lady told a man, you deceived me.
Niliwaambia mwanamume mmoja, wewe ulinidanganya. Mwanamke alisema, wewe si mwanamume nilioleka kwake.
You are not the man I married. What happened?
Je, nini ilifanyika?
You deceived me, you're not the man I married.
Ulinidanganya, wewe si mwanamume ambaye niliolekea.
Yeah. Because of the sudden change, the sudden change
Kwa sababu wa hiyo kubadilika wa haraka
from what your expectations were
kutokana kwa matarajio yako na vile ulivyopata.
and what you get. So preparation is necessary.
Maandalizi inahitajika.
Amen.
Amen.
The king wants a wife? Yes.
Mfalme anahitaji bibi, ndio.
Esther is a potential wife? Yes.
Esther ni mwanamke mwenye anaweza enda, ndio.
But before the potential wife becomes the wife,
Lakini kabla mwanamke mwenye anahitajika akuwe bibi,
kabla, she had to go through some preparation.
lazima apitie kwa maandalizi.
Some preparation.
Kwa maandalizi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then after that, Esther is presented to the king.
Baada ya hiyo, sasa Esther ameshapelekwa kwa mfalme
Just as she was, with no extras.
vile tu alivyokuwa, bila nyongeza.
And the Bible says, the king was pleased with Esther.
Biblia inasema mfalme akafurahishwa sana, akapendezwa sana na Esther.
And that was the end of the search.
Na hiyo sasa kutafuta kukaishia hapo.
Can you imagine?
Je, wewe tafakari,
The king did not even bother to meet the others.
mfalme tena hata hakuzidisha aone wengine.
I don't know if Esther was number what. I don't know. On the line.
Sijui alikuwa nambari ngapi hapo katika foleni.
I don't know if she was number what.
Hakuwa na, sijui alikuwa nambari ngapi.
But the moment the king met her,
Lakini vile tu mfalme alimpata,
the search stopped.
Hiyo kutafuta ikagoma.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Do you know in life, one of the funny things
Je, unajua katika maisha kitu cha kushangaza kimoja ni
is that people meet
watu wanakutana na pia wanajumbiana,
and even date. Then sometimes they don't get married.
na wakati mwingine hawaoani, na wengine wanapatana,
Then some people meet, and as soon as they meet, they get married.
na vile tu ufupi vile watapatikana wanaoana, kama Adamu na Hawa, hata hawakujumbiana.
Like Adam and Eve. They didn't even date. Is that true?
Yes, huo ni ukweli.
Oh, yes.
Ndio.
They just met and Adam said, this is now bone of my bone, flesh of my flesh. She'll be called woman because from the man she came.
Wana maandalizi inahitajika.
Preparation is essential. Yes, it is.
Ndio inahitajika.
You've been a young man,
Ulikuwa ni kijana wa kiume mdogo ama kijana msichana mdogo,
or you are a young woman, and you are transitioning into a wife
na wisho wako ni kuingia katika mkuu wa mke na mama,
and a mother, and you need some preparation.
na unahitaji maandalizi.
In your preparation, be authentic, be natural,
Katika maandalizi yako, wewe kuwa mkweli wa haki, wewe kuwa jinsi ulivyo.
be yourself. When I met Evelyn,
Wakati nilipata Evelyn,
I was a serious preacher, full stop.
mimi nilikuwa mhubiri kikamilifu, iye naishi hapo.
And as she told you, I was wearing suits throughout.
Vile alimwambia nilikuwa navaa suti kila wakati.
And she thought this man is too serious for life.
Akafikiria mimi nilikuwa ni mtu mwenye nachukulia maisha kiugumu sana.
She even thought I sleep in suits, surely.
Akadhani mimi ni huwa nalala hata na suti.
Praise the Lord. The first day she came to visit me,
Bwana asifiwe. Wakati mmoja akija kunitembelea
in my 10 by 10, Dandora phase 4.
nikiwa kwa chumba ya 10 kwa 10, ya Bwana asifiwe.
Amen. When she came in, she found a towel at the door.
Wakati aliingia akapata taweli katika mlango.
And she thought my towel fell off from the line
Akafikiria taweli yangu ilianguka kutoka kwa waya, kwa sababu ilikuwa ni safi sana nyeupe.
because it was clean white. I told her that is the duster.
Akamwambia hiyo ndio ya kupanguza nyumba.
Oh yes.
Ndio.
You ask her.
Muulize.
I told her, hiyo ni duster, hiyo sio towel imeanguka kwa line, duster.
Achana na hiyo ni duster.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Then we talked about our lives.
Tukaongea juu ya maisha yetu.
I told her everything about my family,
Nikamwambia kila kitu kuhusu na jamii yetu.
about myself,
Kuhusu mimi mwenyewe.
even about my job.
Pia kuhusu kazi yangu.
As we were, courting,
Wakati tulikuwa tunajumbiana, nilimwambia kila kitu kunihusu.
I told her everything about myself. Plus my salary, my job group, everything.
Kumwambia mshahara na pia nafasi ya kazi yangu.
So she knew the person she's marrying.
Akajua mtu mwenye anaoa.
And God helped her because
Mungu alimsaidia kwa sababu
she first of all became my secretary for some time because I was doing ministry and she was writing for me letters and to colleges and universities.
alikuwa ni mwandishi wangu kwa wakati mfupi.
So one day I gave her my diary
Siku moja nikampea kitabu changu cha kila siku
to get addresses to write to those colleges.
ili apate kupata zile address kuandikia watu.
Then at the back of that diary,
Nyuma ya diary yangu
I had written everything God had told me
nilikuwa nimeandika kila kitu chenye Mungu alikuwa ameniambia kuhusu maisha yangu.
about my life. So she even came to know that I will resign from my job and go full-time ministry.
Akaja akatambua nitaacha kazi yangu niende katika huduma ya kila siku.
Nobody knew that.
Hakuna mtu mwenye alijua hiyo.
Even my parents didn't know that.
Hata wazazi wangu hawakujua hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So God leaked that information to her.
Mungu akaachilia hiyo ujumbe kwake
Yeah, so that she knows everything, even what I did not say.
ili ajue kila kitu, hata kile chenye sikuwa nimesema.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What I'm saying today is this.
Chenye nasema leo ni
This generation is not bad.
hii kizazi si kibaya.
It is just not prepared.
Akijajiandaa tu, haijakuzwa.
Not mental. And please allow us
Tafadhali turuhusu
to do what we can.
tufanye kile chenye ni tutaweza,
Share with you our weaknesses, our strengths, our failures, our mistakes.
tushiriki udhaifu wetu na vitu zenye tumeshinda na tumeshindwa, na msome kutoka kwetu.
And learn from us. Stand on our shoulders and have better marriage and better families.
Msimame kwa mabega zetu na mkuwe na ndoa mzuri sana katika maisha.
As I always say, you must become better than us
Vile tunavyosema, lazima kuwe bora kuliko sisi katika kila nafasi ya maisha yenu.
in every area of your life. As Mama always said, may God do for you
Vile tu mama huwa anasema, wacha Mungu amtendee
more than he has done for us.
kuliko vile ametutendea sisi.
So if you're a young lady,
Kama wewe ni kijana mdogo msichana,
prepare to A wife.
Jiandae kuwa mke, si kupata mume, lakini ukuwe mke.
Not to find a husband, but to be a wife. Because that is what you should prepare for.
Hiyo ndio lazima ujiandae kwacho.
But if you are a young man,
Kama wewe ni kijana mume kijana, lazima tu ujiandae, ujitayarishe kuwa mume, si kupata mke, lakini kuwa mume.
prepare to be a husband. Not to find a wife, but to be a husband. And if you do that, when the time comes, you will fit like hands in a glove.
Na wakati utakuwa unafanya hivyo, wakati muda utawadia, wewe mtaingiana kama mikono katika club.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to pray.